Dozen Selection.
Haya, Killy kapokelewa vizuri.
Kapokelewa vizuri.
Ndio.
Wewe umesema au?
Si yeye mwenyewe akasema.
Ni yeye sasa. Lakini watu wanasema kwamba staili yake ile ya kuimba ishachukuliwa na Harmonize na Ibraah. Letu nilikuwa lidanzo.
Watu wanasema.
Kwamba wanaimba, anaimba kama nani?
Watu wanasema ukimsikiliza Killy ni kama kabla hujaambiwa huyu ni Killy, watu wanasema unaweza hisi ni Ibraah.
Kwa hiyo wamechukua style ya Killy.
Kitaa lakini ndo kinasema.
Kwa hiyo Killy siku zote alivyokuwa anakaa kaa pale kumbe watu wanaishi. Au ni kitaa?
Jonijo, mbona unataka kunisababisha nisifike Kondegang jamani?
Ulisafisha masikio vizuri unasikiliza.
Mtaa.
Mimi napenda kuwafahamisha watu kwamba mimi sina test ya Harmonize wala sina test ya Ibraah, sina test ya msanii yoyote wa hapa kwenye lebo yetu. Kila mtu anafanya muziki wake, kila mtu anafanya kitu chake tofauti. Ila watu wanashindwa kufananisha ni kwamba mimi sasa hivi nafanya muziki wa Kondegang, nafanya sound ya Kondegang kwa sababu kila record label ina sound yake ya kwenye muziki. Nilipotoka sikuwa naimba hivi nilivyokuwa naimba sasa hivi. Kwa maana hiyo hapo utaamini kwamba kila record label ina sound yake. Record label hii ukisikia msanii wa record label nyingine unaona kabisa kwamba huyu ni msanii wa record label fulani. Kwa hiyo kila ofisi kunakuwaga na taratibu zake za kazi, na kila ofisi kunakuwaga kuna naweza kusema kwamba kuna tekniki za biashara. Kila ofisi ina biashara yake.